Wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Mchungaji Daktari Elias Laya, viongozi wetu bodi ya wadhamini, viongozi kamati ya maadili, viongozi idara mbalimbali, mratibu wetu taifa, pamoja na viongozi wengine ambao tumekuwa nao pamoja. Naomba nichukue nafasi hii kama ratiba yetu inavyosema, kwanza kabisa kuwakaribisheni kwenye kikao chetu cha kamati kuu cha leo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2024, na niwapongeze kwa mwitikio mkubwa ambao kwa kweli mmeuonyesha. Naomba tu niseme hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu taifa, hapa kuna wajumbe kutoka mkoa wa Arusha, kuna wajumbe kutoka mkoa wa Kilimanjaro, kuna wajumbe kutoka mkoa wa Tabora, kuna wajumbe kutoka mkoa wa Shinyanga, kuna wajumbe kutoka Dar es Salaam. Wajumbe wameonyesha kutoka Mbeya, tuna wajumbe kutoka Mbeya. Kwa kweli mmeonyesha itikio kubwa na mmeonyesha kudhamini chombo hiki chetu cha Jumuiya ya Maridhiano. Naomba niwapongeze kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya kule mikoani kwa ajili ya kuinua heshima kubwa ya chombo chetu hiki, na niwapongeze kwa sababu ya kazi mnavyofanya kwa moyo mkubwa. Chombo chetu hiki ni kikubwa, lakini kina majukumu mengi, na mengi kati ya hayo tunafanya kwa kujitolea. Ukianza na mwenyekiti mwenyewe anafanya mambo mengi kwa kujitolea, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, mratibu na sisi wengine tunafanya kazi kubwa kwa kujitolea. Naomba niwapongeze sana katika hilo. Na niseme hivi kwamba kikao chetu cha leo ni kikao cha kamati kuu, na kwa mujibu wa katiba yetu, ili kuweza kupokea taarifa ya huku tulikotoka na kujipa malengo ya huku tunakokwenda. Naomba niishie hapo, nisichukue muda kwa sababu ya mambo yaliyoko mbele yetu, lakini naomba niseme ofisi yetu taifa ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani inasema karibuni katika kikao chetu. Wale ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki, naomba niseme karibuni na mjisikie kwamba mpo mahala ambapo mnahusika kuwepo kwa sababu ya kuijenga nchi yetu, lakini kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu pia hapa duniani. Asanteni sana.